Uchoraji, kumbukumbu zangu zinaonyesha nilianza kabla ya kuanza chekechea. Baada ya kufika darasa la pili, walimu wakatambua kipaji changu, wakaamua kuniendeleza kunipa kazi tofauti za sanaa. Nimeendelea kuchora, nilipofika la nne nikafikia level ya UMITASHUMTA, nikaenda ngazi ya mkoa, la tano mkoa, la sita taifa na la saba nikaenda taifa. Baadaye wakati naendelea masomo ya juu, nikaenda Moshi nikapata nafasi ya kushiriki Red Cross kule, wakakusanya vipaji tukapelekwa Ilboru Sekondari. Vijana 72, kwa wanahitajika vijana watano tu kwa ajili ya kudhaminiwa na mama mmoja mzungu anaitwa Monica. Baada ya kutoka kwenye mafunzo yale nikaja Dar es Salaam 2001 nikaanza rasmi kuchora kwenye magazeti. 2002 nikaingia rasmi kwenye uchoraji wa editorial. Hizi michoro ya katuni za maoni. Maana mwanzo nilikuwa nachora zile strip za comedy na nani na hadithi. Nikaanza editorial mdogo mdogo, nimeanza kujulikana zaidi kuanzia 2010. Kwa hiyo kuna kaumri fulani kwa kujitangaza. Nikashiriki mashindano tofauti ya uchoraji, nikapata tuzo kadhaa za michoro bora ya ukimwi. Lakini tuzo kubwa nilipata mwaka 2015 ya mchoraji bora Tanzania. Na mwaka 2015 huo nilianza rasmi pia kuchorea Deutsche Welle. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua kubwa kwangu kuvuka mipaka ya Tanzania. Hii ndio katuni iliyonipa ushindi wa mchora katuni bora mwaka 2015 iliyotolewa mwaka 2016. Nilichora kipindi cha kampeni ikionyesha tabu anazozipata mgombea wa chama hicho cha kijani. Huyu anaitwa Shedra Kilasi, mchoraji mwenzangu. Kazi hii tunapeana ushauri, mawazo. Unapoandaa kazi inabidi mwenzako aipitie aone usahihi wa kazi ile.
Katuni kama hizi tunatengeneza kwa ajili ya kuwaonyesha jamii kama mtu fulani labda ana umri mkubwa na anapokuwa anatembea na wasanii wenzake, wanamuziki, waigizaji wenzake au nani wanapokuwa vijana, ndio tunajaribu kubadilisha kuweka kwenye muundo kama mama na wale.
Na hapa kuna kaka yetu tunamuita babu kutokana na level yake katika uchoraji. Tumemkuta, tumemsoma tangu vidudu kindergarten huko. Yeye amebezi zaidi kwenye mambo ya michezo na burudani.
Kama alivyosema Bwana Saidi hapa, mimi ni mchoraji wa siku nyingi na wote ni kama wadogo zangu, tunaelekezana kazi, lakini kwa kipindi hiki tunaposhirikiana, mimi niko zaidi kwenye katuni ambazo zinahusu mambo ya sports, michezo. Yaani michezo na burudani kwa jumla, kama unavyoona hapa kwenye kompyuta inaelezea moja ya mechi za timu ya Taifa Stars. Hawa ni mashabiki ambao wanakuwa wanafuatilia timu yao kwa kuisapoti na kadhalika. Mbali ya katuni za nazochora sasa hivi za michezo, lakini na katuni nyingi tu, naamini characters mbalimbali. Ninaposema characters ni wale wahusika na zinawakilisha jumbe mbalimbali na tabia tofauti katika jamii yetu. Mfano kama Sunche na Kapeto, ni katuni ambazo zinaonyesha watoto watukutu ambao hawapata malezi mema kwa wazazi wao na jamii kwa jumla. Kuna katuni kama Baba Ndubwi. Baba Ndubwi ni wale watu wenye tabia za ugomvi kuanzia kwenye familia yake mpaka nje ya familia. Kuna katuni ya Pampula. Pampula ni karakta moja ambaye ni mlevi. Kwa hiyo maisha yake yote ni ya ulevi tu, hafikiri labda kesho utafanya nini au kesho kutwa.
Huyu anaitwa Imani Fisima, naye ni mchoraji mwenzetu, anachora zaidi sport. Yeye amechanganyikana, anachora sport na hizi za siasa na jamii kwa ujumla, zote anachanganyika nao pamoja na utunzi wa hadithi. Kwa hiyo ana vipaji lukuki tofauti na tulivyozoea.
Mimi nachora katuni za michezo, katuni za siasa kidogo na pia ni mwandishi wa hadithi.